Mwambie mwenzako, kwa semina hii nimefaulu kuishi na wewe. Haleluya.
Amina.
Asante Yesu. Basi mimi bila kupoteza wakati namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema. Asante mtumishi wa Bwana, tumepokea. Basi ni heshima yangu mbele zenu na mbele za Mungu nimkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Fred Msungu toka pale Dodoma. Karibu sana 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 mtumishi wa Bwana. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Asante. Karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye furaha wangepunga mikono namna hii. Wenye furaha wangefanya vizuri. Na amen. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa na neema ambayo amenipa kuwepo mahali hapa siku ya leo. Lakini pia nimshukuru Askofu, asante sana kwa kunikaribisha na nafasi hii. Lakini pia naomba nimshukuru sana Mchungaji Mgogo ambaye pia amekuwa ni mhubiri wetu. Nishukuru kwa Apostle Gabriel na wote ambao wamehudumu kwenye madhabahu hii. Tumemwona Bwana kwa ajili yao. Kama unakubali sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi vizuri. Asante sana kwa ajili ya neema hiyo. Na nimefurahi sana mara nyingi ile ambao wamekutwa na ile issue ya mafuriko. Nafikiri wengi tumesikia, na nimesikia tu msukumo tuombe Mungu kwa ajili yao. Tumesikia issue ya kwa ndani ya wiki siku hizi mbili pia kuna moto, kuna ajali za moto zimetokea mara mbili ndani ya siku mbili. Na ninadhani kama kanisa tunahitaji kuchukua nafasi na kuomba. Na kwa sababu tupo kwenye madhabahu ya Shilo, na kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, na neno linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kufanyaje? Na kuomba. Mungu anasema nitasikia kutoka mbinguni. Jambo la kwanza nitawasamehe dhambi yao, lakini jambo la pili anasema nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo kama unakubaliana na mimi, tafadhali hebu simama kwa dakika moja tuitaje Tanzania mbele za Bwana. Lakini pia tuwataje ndugu zetu wale ambao wamekutwa na hayo majanga mbele za Bwana. Sisi kanisa kazi yetu ni kuvitamka vitu kwenye ulimwengu wa roho, kuviamrisha na vikatokea katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja tamka maneno kwa kinywa chako mwenyewe, nenda mbele za Bwana, tamka kitu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nchi nzuri ya Tanzania ambayo Bwana umetupa katika jina la Yesu.
Yes, Ndio Bwana. Yes, Lord.
Tunakushukuru kwa sababu neema yako ni kubwa.
Yes.
Asante kwa sababu wewe Mungu unatenda zaidi ya vile tunavyoomba, zaidi ya vile tunavyowaza.
Ndio Bwana.
Asante Mungu mtakatifu kwa sababu neema yako inatosha. Asante kwa sababu Mungu umetuita kama taifa lako kwenye taifa la Tanzania, kama kanisa lako. Mungu, tukiwa kwenye madhabahu hii tunasimama tukiomba kwa niaba ya ndugu zetu wote ambao Bwana wamekutwa na majanga, wote ambao Bwana wamekutwa na majanga ya mafuriko, majanga ya moto, majanga ya ajali. Tunawaombea katika jina la Yesu kama kanisa. Mungu, tuma faraja yako kwenye familia ambazo zimekutwa na majanga hayo. Tuma mkono wa usaidizi, tuma neema yako juu yao katika jina la Yesu. Tunawaombea na kuwatamkia neema. Lakini Mungu, tunasimama kwenye madhabahu leo katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, tukikataa kila roho za ajali, ajali za magari, ajali za majini, ajali za mioto katika jina la Yesu. Hebu tamka, omba kama unayemaanisha katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu kama kanisa lako tunapoomba unasikia. Nasi Bwana kwenye madhabahu tumetamka kwa jina la Yesu ya kwamba imetosha katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana hatutaona tena uharibifu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu haya tuliyoyatamka, haya tuliyoyaomba ndivyo yalivyokuwa, na tunakushangilia kwa sababu Bwana umetenda. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mshangilie Bwana Yesu kama unaamini, na watu wa Mungu waseme amen, amen.